Mabibi na mabwana, kupitia forward na kisha dibaji segment 1 iliyokuwa kama mwaliko, nisema mwaliko, invitation au pitch, yaani amsha amsha vijana wanasema, kabla ya mjadala wenyewe pase kuanza katika sehemu ya kwanza proper inayofuata baada ya dibaji, itakayofuata baada ya dibaji na segments zake kadhaa, hii ikiwa ni sehemu ya dibaji. Kumbuka tumeintroduce baadhi ya dhana zinazojenga mjadala huu na kuahidi kukupani ufafanuzi au maelezo. Kati ya hizo ni pragmatism. So, baada ya kuonesha baadhi ya gaps au mapungufu ndani ya jamii yetu, ikiwa ni sehemu ya SWOT analysis. SWOT analysis ni kutambua nguvu zetu ni nini, mapungufu yetu ni nini, fursa gani zipo na threat. Hivyo hii itatusaidia kujua wapi tuwekeze nguvu, wapi tufanye marekebisho kupitia maeneo niliyotangulia kueleza kwa ufupi tu kama dondoo. Lengo ikiwa si ku blow holes katika kueleza mapungufu yetu, kutoboa matobo katika jamii yetu au kazi za watu wengine. Hilo sio lengo langu. Mie si mtu anaangalia, wanasema a hole in the donut. Badala yake mimi naangalia donut yenyewe. Ndio pragmatism yangu hiyo. Hivyo ili kuondoa dhana kuwa mjadala huu unalenga kukosoa tu, ambayo si ada yangu hii. And so in the manner of Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete, rais alipokuwa madarakani, alivyopata kuwashauri HakiElimu, katika spirit hiyo ndio nakuletea mapungufu ya jamii yetu katika spirit better. Wakati huo HakiElimu walionyesha mfano watoto shuleni wakiwa wamekalia mawe. Nataka kwenda zaidi ya hiyo. Na mwalimu anafundisha watoto wakiwa wamekalia mawe. Kisha picha limeisha hivyo. Lakini linaisha kwa kibwagizo HakiElimu. Mnayakumbuka matangazo haya. Lengo jema, lakini JK akakosoa. Nafikiri walikusudia na yumkini walikusudia kueleza vipaumbele, kuchallenge vipaumbele vyetu. Ndio hapo JK akalalama. Unajua alikuwa democratic, alikuwa mvumilivu. Unjue. Nasema alikuwa, maana mie si Mungu, kwa phraseology ya Pastor Kuria wa Kenya huyu. Mie si Mungu. Siwezi kuhukumu jana wala leo na kesho ndio kabisa hatujui tuna evolve vipi. Lakini alikuwa democratic. Kwa nini hakuwafungia, hakuwafunga, lakini akalalama haki yake ya msingi. Akasema tupani mapendekezo nini tufanye na si kukosoa tu. So katika line hiyo hiyo, in that same spirit, katika spirit hiyo hiyo, na kama dhima ya kukuandaa kushiriki mjadala huu kwa manufaa binafsi na jumla, sasa nalazimika ku evidence pragmatism, yaani uhalisia, vitendo, lengo jema, kutafuta majawabu na si kutafuta mchawi, point fingers. Lengo la segment hii, katika segment hii ya pili, kipande hichi ni kuonesha kuwa mtoa hoja na mjadala wenyewe kwa upande wa pili ni pragmatic. Kuwa mtoa hoja na mjadala huu hautahukumu wazo wala dhana, hoja, imani au itikadi kwa hisia tu. Bali kwa nini matokeo yake tarajiwa. Upo? Sasa baada ya kunyosha maelezo kuhusu eneo au angalizo la kwanza, yumkini kuhusu kukata tamaa na punchline yetu, punchline bado nitaeleza baadaye. Are we there yet? Je, tumekwisha fika Kanani?
Ayu, umekwisha fika, ushafikia malengo yako. Katika kueleza hili, katika kupata evidence, rejea Dibaji segment ya kwanza kati ya kwanza au there yet. Na kisha baada ya kukupa angalizo la pili kuhusu madhara ya transference, kasumba nimesema, mfano apathy, kukata tamaa, indifference na hatimaye yes inaction, lakini quick fix na uliberali usiokuwa na mipaka. Lakini pia kinyume chake kasumba na ubwanyenye miongoni mwa wasomi na makuhani. Makuhani mahafidhina, lakini walio katika influence ya Dunning-Kruger effect. Hii nadhani nitaeleza kwa kirefu kidogo baadaye. Nasema pamoja na maelezo hayo, lakini kinyume chake tumeona kasumba inajenga ubwanyenye miongoni mwa wasomi na makuhani mahafidhina, makuhani, sina neno jingine, makuhani mahafidhina hawa wanaoamini kuwa wanachokiamini, walicholishwa, walichofundishwa ni hicho hicho, lakini walio katika influence hasa ya Dunning-Kruger effect. Tafuteni hiyo, nitaeleza kwa kirefu baadaye, au intellectual arrogance. Na hivyo hali hii ikapelekea naona extinction ya watu wenye akili mzuri, sifa mzuri, ideal role models wazuri. Nasema nikapelekea extinction, siwaoni. Maana siwaoni katika maeneo wanakostahili kuwa au siwasikii. Look around and then prove me wrong. Details, go back to segment ya pili, kati ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Utaona haya nayasema kama evidence. Sasa maelezo ya eneo au angalizo la tatu, yani pragmatism. Nimeeleza kidogo, kutafuta majibu, kuhukumu idea, wazo, si kuhukumu mtu, practicality katika kutafuta majibu. So nasema ujue nimegusia mapungufu yetu kama jamii. Hiyo ni intro tu, nitafafanua baadaye tunavyokwenda kuanzia part 1. Yes, kuanzia segment, kuanzia cut zinazofuata na segment zinazofuata. Kwa sasa hivi unaweza kufast forward kwenda segment ya pili, kwenda part ya pili, ya tatu na ya nne, lakini katika segment zinazofuata tutakupa dondoo pia. So sasa nasema sikiliza kwa uzuri. Nasema nitakuwa muongo. Nitakuwa muongo, nitakuwa jiongo kubwa nikisema hakuna mazuri hata jema kabisa, jitihada njema na yes katika maeneo kadha wa kadha kutoka kwenu mmoja moja, mtazamaji, msikilizaji, lakini pia kutoka kwa viongozi wetu. Ndio nitakuwa muongo. Nasimaanishi Profesa Muhongo, nasema nitakuwa liar kwa kizungu. Nitakuwa muongo nikisema tangu uhuru hakuna jitihada au mawazo mema viongozi wetu wamechangia katika jamii. Sio kweli. Vile vile nitakuwa muongo nikisema hawajawahi kuwa na dhati ya kweli ya kujaribu kutekeleza mabadiliko sahihi stahiki kuntu. Sio kweli. That's my pragmatism. That's my pragmatism. So hapa nitataja jitihada au mambo machache kati ya mengi katika enzi tofauti ili kuonesha ninaona kuwa mtoa hoja ni pragmatic, kuwa mjadala huu ni pragmatic, unakusudia kutafuta majibu na sio kutafutana. So kati ya haya awamu ya kwanza, yes, lakini awamu kwa awamu, hand on heart, nakiri. Awamu ya kwanza ilitujengea umoja wa kitaifa na literacy, enzi ya Mwalimu, kupenda kuandika na kusoma vitabu. Makofi kwake Mwalimu. Umoja wa kitaifa nafikiri ndio msingi mkubwa. Utajengwa na nini? Mambo mengine kadhaa. Uhuru wa kuabudu na ruksa ya kula au kutokula mdudu. Kula mdudu, mbuzi Katoliki anaitwa. Pia Katoliki lakini sili. Au vile vile uhuru wa kula au kutokula prawns au senene Prawns warukao, prawns wa Kihaya hawa, japo mie sili, lakini ruksa. Rest in peace Mzee Ruksa, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwinyi wa kwanza. Tatu, institutionalization au kutaasisisha mifumo. Nasema sijui neno hili kama lipo, kutaasisisha, na kama hakuna lichukuani, lakini mni acknowledge kama sio neno hili, kama lipo fine, si namna hiyo.